Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Tukikusanya siku ya Jumatatu mahali hapa. Haleluya. Na kama uko hapa una hirizi au una chochote ambacho kimekuwa ulikitoa kwa mganga, kilete hapa sasa hivi. Kilete. Kama umekuja nacho chochote, kilete. Iwe ni pete, iwe ni nini, leta hapa kwa jina la Yesu. Haya, tutachoma hapo nje wakati utakapofika. Tutafanya hilo zoezi mwisho wa ibada. Haleluya. Amen. Tutachoma kabisa hivi vitu vimelaaniwa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Na kama ulipewa pete kwa mganga, be careful, toa hiyo pete. Sawa sawa. Kama ulipewa pete kwa mganga. Lakini Jumapili iliyopita pengine kuna wengine hawakuelewa vizuri tangazo. Kuna watu wengine walileta pete ya ndoa. Tafadhali, hizo pete zipo. Kama ulileta pete ya ndoa ili tuichome, hiyo sio sawa. Maana hiyo pete itabidi uje uichukue. Sawa sawa, eh? Wako watu wengine walifanya hivyo kimakosa, labda kwa kutokuelewa au hawakusikia vizuri. Pete ya ndoa hatuichomi. Sawa sawa, eh? Tunachoma vile vitu vinatoka kwa shetani. Wako wengine waliifuata, wawili nilishawarudishia. Pete yangu ile pete ilikuwa ya ndoa. Sasa unailetaje pete ya ndoa? Tunapohubiri saa nyingine watu labda hawaelewi vizuri au labda haikufafanuliwa vizuri. Watu wakaleta pete hizo. Baadaye akaja kudai, sasa ile pete yangu ilikuwa ya ndoa, sasa nikamwambia chukua. Kama una madai hayo, tafadhali usije ukaleta lawama. Pete hizo bado zipo, unaweza ukachukua. Amen.